Nasikia iko msichana anasema ako na mimba ya Kaluma Boy. Mimba umepata saa ngapi, my sister? Mimba ya Kaluma Boy umepata saa ngapi? Kwani imekuwa transfer na Bluetooth ama rada ni gani? Saa hii tu ndio tumefika tuko na mimba ya Kaluma Boy. Yenyewe uko na shida.
Lakini wacha nicheke tu. Wakenya wana vituko sana. Hii Kenya watu wana vituko. Sasa hebu cheki ati kwa sababu Kaluma Boy alisaidika, watu wa TikTok walienda wakamchangia. Sasa watu wameanza kutoa viwete wenye wamekuwa wameficha kwa nyumba na wagonjwa wenye wamekuwa wakificha. Wanasahau Kaluma Boy amekuwa consistency kwa hii kazi. Hakuwa anafanya ile ndio aweze kuchangiwa. Alikuwa anafanya kwa sababu ya upendo. Sasa Wakenya ndio hawa watu wamekuwa wakificha wagonjwa kwa nyumba na watu wasiojiweza kwa nyumba, wako hata kama kutembea nao baka kuonekana nao. Sasa ndio hawa wametoa, wameanza kuwapost bana. Nani ataambia watu bahati ya mtu huwezi lalia mlango wazi? Na Mungu akisema utapata, utapata. Kama Mungu hajasema utapata, hautapata. Usijisumbue bana, kwenda kusumbua watu, kwenda kwanza kuwaweka, kwanza kuposti wagonjwa hapa, au sio?
Hello TikTok family, hello Kaluma family. So I'm making this video. I'm so happy. Like, I'm just happy for this Kaluma boy. Na nimeona anakuja Nairobi and I'm like, this guy is coming to Nairobi. This small baby is coming to Nairobi. Mbona ni same host na niko na an extra room hapa. Unaona? And my place is very quiet, very conducive for him. Unaona? Na ata feel home. Na kama hata anaweza kuwa anaenda tao job, ni karibu kwangu na town ni karibu, actually 10 minutes to town. So I think he deserves kukaa hapa na mimi. Alafu pia niliona ajui kama ye ni mdogo, niliona ye ni mdogo ajui ku manage pesa. Naweza manage pesa. So nimeona ni mdogo and I'm like, I can help him manage his money. Unaona, naweza mwekea pesa zake vizuri. Yaani ni mtoto mdogo kama mimi. Unaweza imagine venye watoto wadogo wawili wanaweza kaa pamoja, we build each other. Yaani tunashikana hivi mkono. Yaani mkisema Kaluma boy, mnasema Bantu girl. Kaluma boy, Bantu girl. Kaluma boy, Bantu girl.
Kiwarembo, akiwarembo, simwachane na Kaluma Boy kwanza, akiashughulika na baba yake apone. Woi Ngai wa Israeli. Nini mameseji mumeanza kutuma na kumupigia masimu aki mnataka kumuonyesha switi yake, mnataka kumupea switi ya kwe wazimu. Mungu wa Israeli, kai Mungu wa Israeli tutunzie Kaluma Boy woi kai. Eh? Tukupate na Kaluma Boy wewe, tukupate na Kaluma Boy. Kaluma Boy ataoa na harusi, na kwanza atatuita huyo ni wetu, atatuita tukipanga laini na magari pi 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 pi, tukiimba kaka ni ketu tumejilelea. Woi Ngai wa Israeli, msikule pesa yake Mungu wangu eh. Mungu mtunze aki umzingire na damu yako Mungu, kwa sababu hao watu wakiwa wakimupata atatoa pesa yote. Tukikupata mkumbuke kwanza ako na miaka 17 aki hata jamea pembe jamea ndefu aki hata nani, Mungu msikule pesa yake. Tukikupata wewe utaona, tukupata na Kaluma Boy wewe.
Wacha niongee kwa sababu nyinyi mnakuanga waoga. Tukiwategemea muongee, hamtaongea. Walioenda kwa kina Kaluma tunashukuru, asante. Lakini walioenda kwa kina Kaluma with the purpose of marketing their brands and businesses, mtoe suruali tuwapige viboko za matako. We, can you use your matakos? Because kafulaita mliwacha kutumia kabisa. So Kenyans of goodwill come together. They decide tunaenda kwa kina Kaluma kumsaidia na kusaidia baba yake na familia. Alright. Mtu anakaa hivi anajiona anaitwa Massage by Steve or kana whatever. Anaamua hapo ndio anaenda kuuzia mafuta yake ya massage. Alright, I like it. I like your reasoning, by the way. Wow, wonderfully. Wapigie makofi Karuhani. Cha, I like it. Wonderful, wonderful. Yeah, we are proud of you. We are very proud of you. I don't know if I'm the only one who has a problem with people who advertise their businesses in such places.
Yaani nyinyi mnakuwaga tu opportunist kila mahali. Ukiona tu mahali unaweza wekelea biashara yako unaiwekelea. Kinyamathikaine seriously, honestly, seriously. Kwa sababu, okay, let me ask you a question. Tuongee tu ukweli. Tu, usikasirike. Usikasirike. Agrovet inakujiana wapi na kwa akina Kaluma? Agrovet. Wait, wait a minute. Ngoja, Masai Mara inakujia wapi na kwa kina Kaluma? Nakuulia tena huru, sina ubaya na mtu. I just want to understand. Okay, kuna brands zilinimekia sense. You know, Morage amepeleka mattress, amepeleka duvet. It's household items. That is honestly, hiyo inaeleweka. Lakini wewe kabisa kabisa unauza kitu inaitwa tinti ya magari. Kwa nini uko kwa kina Kaluma Boy ukisema nauzaga tinti ya magari? Inatusaidia, inasaidia Kaluma Boy na baba yake aje hasa? We, can you people stop being opportunists for real? Can we be proper humans at least? Yeah, ishi. Funda. Ashaja. What?